Mliwaona kina fulani wanafanya matendo fulani, mbona hamkuwahi kuwakataza hawa watu? Tutamwambia Mwenyezi Mungu, wewe unajua zaidi, na wallahi tuliwakataza na walikataa kusikia. Umeshasalimika mbele ya Mungu, ndugu zangu. Ndio unaona mtu leo kunyamazia maovu inapofanywa, anafikiri kwamba yeye anacheza mchezo wa amani, kumbe anahatarisha. Hata mbele ya Mungu siku ya Kiyama atamuuliza. Na wale watu ambao yeye alishindwa kuwakanya ile tabia ambao walikuwa naye, ambaye ni tabia mbaya, hawa hawa ndo ambao watakwenda kumlaumu mbele ya Mungu. Watamwambia, bwana, wewe ndo ambao tunakulaumu sisi, ulituona tabia fulani, nyenendo fulani, tabia fulani, hata siku moja hujawahi kutukataza sisi, ulikuwa unatuangalia tu, wewe ulikuwa unatunyamazia tu, wallahi tunakulaumu wewe. Na sisi leo tunaenda tumo katika hali ya hatari kwa sababu yako. Na kuna baadhi ya watu hapo watajikuta katika hali mbaya sana, ndugu zangu. Ndio unaona Bani Israil walilaaniwa na Nabii Isa na Daud alayhim assalam kwa sababu walinyamaza, hawakuwakataza watu maovu ambao walikuwa wakiyafanya. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Walilaaniwa na Nabii Daud na Isa ibn Maryam kwa makosa gani ambao waliyafanya haya, na kuvuka mpaka gani ambao walivuka? Ni kwa sababu hawakuwakataza wenzao maovu ambao walikuwa wakiyafanya. Na mtu kutokataza maovu, Mwenyezi Mungu anasema labisa ma kanu yafalun, ni mbaya zaidi hayo matendo walioyafanya wao, kutowakataza wale maovu walioyafanya kuliko ile maovu ambayo ilifanywa na wale watu. Maana yake wewe kunyamazia maovu inayofanywa mbele yako ni mbaya zaidi kuliko ile maovu ambayo inayofanywa na hawa watu. Wewe ndo muovu zaidi manake. Ndio unaona wewe ukishajua kwamba unaona katika jamii yako, katika familia yako kuna watu wana tabia za ajabu ajabu, tabia kinyume na dini, wengine hawaswali, wengine wanatafuna miraa, wanavuta bangi, wanakunywa pombe, hawafanyi baadhi ya mambo ya ibada na mengineo. Wewe huna elimu ya kuwafikishia. Watafute wazee wenye hikma na mashehe waingilie kati. Usinyamaze. Kunyamaza kwako ni hatari kwako wewe mwanzo, ndugu yangu. Ndio unaona sisi ndugu zangu hapa nakuja na changamoto kwenu nyinyi. Sisi sote hapa tunaishi katika mitaa mbalimbali, na kila mmoja wetu ana kasoro yake, ana udhaifu wake. Alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini ndani ya hizi mitaa ambayo tunaishi kuna watu kwa kweli wanaishi tabia za ajabu ajabu. Kuna watu miongoni mwetu ambaye leo hawaswali kabisa, na ni mandugu zetu Waislamu. Kuna watu mandugu zetu ambaye wanawake hawavai hijab kabisa. Kuna wengine malasafu shadid Ramadhani hawafungi. Kuna wengine malasafu shadid wana uraibu tofauti tofauti. Kuna wengine wanauza pombe, wengine wanakunywa pombe, wengine wanauza miraa, wanatafuna miraa. Wengine miongoni mwetu wanapiga ramli.